Mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu ya maisha ya watakatifu, na leo tutazungumzia kuhusu maisha ya Mtakatifu Koleta Mtawa. Ninayekuletea masimulizi haya ni mimi Michael Andrea Clement kutoka nyumba ya malezi Nairobi.
Mtakatifu Koleta alizaliwa katika mji wa Corbie huko nchini Ufaransa tarehe 12 ya mwezi Januari mwaka 1381 katika familia duni ya Robert na Margaret. Robert alikuwa ni fundi seremala katika abasia ya Wabenediktini iliyokuwa mjini Corbie. Wazazi wake Mtakatifu Koleta walifariki akiwa na umri wa miaka 17. Akiwa na umri wa miaka 18 alijiunga na utawa watatu wa Mtakatifu Francisco, akijitoa maisha yake kwa umaskini, sala na usafi wa moyo pamoja na toba. Huruma yake na majitoleo yake vilivuta umakini wa watu wengi na mara kidogo alijulikana kwa miujiza yake. Mnamo mwaka 1402 alipata maono ambayo yalimpeleka katika kuamini kuwa aliitwa kufanya mabadiliko katika shirika lao. Mnamo mwaka 1406 alianza utume wa mabadiliko ambapo aliwataka watawa kufuata sheria kwa umakini zaidi. Ingawa alipata mapingamizi, alibaki imara na juhudi zake zilizaa matunda, kwani alifanikiwa kuanzisha nyumba zipatazo 17 za watawa huko Ufaransa pamoja na mataifa mengine. Hii ilikuwa ni kwa msaada wa Wafransiskani pamoja na uthibitisho wa Papa Benedict wa 13. Mabadiliko yake yaliwasisitiza Waklara masikini juu ya kuishi umaskini wao, kujitoa kwa Ekaristi, kufanya upya roho ya toba na kuzingatia maisha ya sala. Mtakatifu Koleta alikufa tarehe 6 Machi mwaka 1447 akiwa mwenye umri wa miaka 66 huko nchini Ubelgiji. Mtakatifu Koleta anakumbukwa kwa kuacha misingi ya utakatifu na mabadiliko ndani ya utamaduni wa Kifransiskani. Zaidi ya hayo, Mtakatifu Koleta alijulikana kwa utakatifu wake pamoja na miujiza iliyojumuisha uponyaji. Pia leo anakumbukwa kama mfano wa kuigwa, kwani anatufundisha juu ya utakatifu na maisha ya sala. Pia anatufundisha kuwa katika maisha yetu yale tuliyonayo na yale yote tunayoyafanya yawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Koleta alitangazwa mwenye heri tarehe 23 mwezi Januari mwaka 1740. Pia alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Pius wa saba mnamo mwaka 1807 tarehe 24 ya mwezi Mei. Mtakatifu Koleta ni msimamizi na mwombezi wa wanawake wanaotafuta kupata watoto, wanaojifungua na wanaonyonyesha, pamoja na watoto wachanga hasa walio wagonjwa. Katika kanisa, sherehe ya Mtakatifu Koleta ni tarehe 6 mwezi Machi kila mwaka. Mtakatifu Koleta, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Kwaresma tukitafakari maisha ya Mtakatifu Koleta, tunapaswa kutambua kuwa sala katika maisha yetu ni kitu cha muhimu sana. Pia tunaweza kujifunza kujiachia mahitaji yetu wenyewe kwa ajili ya wale wanaohitaji, kama Mtakatifu Koleta alivyoweza kufanya katika kuwasaidia wamama wajawazito pamoja na wale wanaojifungua. Pia katika kipindi hiki cha Kwaresma, kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Koleta, tunaweza kujifunza kuhusu maisha ya toba, kwani ni katika kipindi hiki muhimu kanisa limeweka wakati muhimu kabisa kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kujifunza umuhimu wa toba.